Huyu si mimi huyu. Umeipataje hii picha yangu? Na wewe ni nani?
Mwanao mama, ulonitelekeza kwa rafiki yako. Mimi mama.
Nangu.
Mimi ni mwanao ulonitelekeza kwa rafiki yako. Niangalie vizuri.
Najutia kwa nilichokifanya. Ujana wangu niliutumia vibaya sana. Nisamehe sana mwanangu, nimeshindwa kukuhudumia. Nisamehe sana mwanangu. Sina budi, ila nimeshindwa. Naona na kuelekea naenda kupoteza mwanangu. Acha nikuache hapa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu enda atakusaidia. Naondoka mwanangu, naondoka.
Nisamehe mwanangu, maisha. Maisha mwanangu, maisha. Mimi mama. Ngoja kwanza ninywe nipate nguvu nikueleze. Sasa naweza kuongea sasa. Nimepata nguvu. Mwanangu, kwanza unisamehe kwanza kabla sijaongea. Maisha yangu mwanangu ilikuwa magumu mpaka kufikia kufanya hiyo nililolifanya.
Za utokako.
Uko kwema, Mungu anasaidia.
Ujambo wewe? Naona unanyonya pipi. Karibu.
Asante.
Sasa shoga yangu, mwenzako nilipotoka huko nimekuja kwako.
Eh.
Nategemea kwako ndo msaada wangu ulipo.
Ndio.
Yaani hapa nilipo mwanangu hajala chochote kama unavyoona. Nimemdanganyisha hii pipi. Hajala chochote. Sina maisha, maisha yamenipiga, madanga zangu wote wameniacha. Kwa hapa nilipo sina hata mia. Sasa sijui utanisaidiaje rafiki yangu.
Rafiki yangu, mimi ni rafiki yako, unanijua vizuri. Hapa nilipo, toka nilivyoamka asubuhi, sina chochote ndani wala sijanywa hata ile chai kavu. Yaani mpaka mchana huu sijala chochote. Siwezi kukuficha, na huyu ni malaika, siwezi kumnyima chakula. Sina kitu rafiki yangu. Huyo shemeji yako anayekujaga toka jana nambembeleza hata nitumie hata kijiela tu. Mpaka leo hii hajanitumia chochote wala na hayupo wala hajakanyaga. Sina kitu rafiki yangu.
Hapa nimeishiwa pause kwa kweli. Nilijua wewe nikija utanisaidia.
Siwezi kukudanganya rafiki yangu. Na huyu ni mtoto, mimi sina kitu wala mimi mwenyewe sijala.
Haya, haina shida mama. Siku nyingine.
Subiri kwanza rafiki yangu. Mimi kwako nina swali moja. Kwani rafiki yangu, mimi na wewe hatufichani kitu. Nachoomba kuuliza, huyu mtoto babake yuko wapi?
Yaani ukitaka stori ya babake huyu mtoto ni ndefu. Yaani tukikaa hapa niseme nikusimulie panakucha mara mbili. Sijui unaelewa.
Lakini mimi ni rafiki yako, napaswa nijue. Kuna leo na kesho.
Ndiyo. Yaani rafiki yangu ukitaka nikusimulie stori kuhusu baba wa huyu mtoto tutachelewesha muda, patakucha mara mbili.
Lakini mimi ni rafiki yako. Nahitaji kujua kuhusu mtoto.
Najua wewe ni rafiki yangu ndio, ila nitakusimulia siku nyingine. Wakati mkubwa ukipatikana nitakusimulia. Naondoka mwanangu.
Na baba yako sidhani alikufa, yupo.
Tena.